Hapa uwepo wetu na nguvu ya majadiliano ni kujenga uelewa wa pamoja. Kwa naamini tumejenga huo uelewa pamoja, ama sivyo? Na si tu kujenga uelewa pamoja, kuna wakati tunatiliana mashaka. Kwa hiyo naona tunajaribu kuleta makundi fulani, lakini ya watoa taarifa na watafuta taarifa. Sasa na wakati huo kuna walinda usalama. Mikutano kama hii tumeileta kwenye ngazi kama hii ya mkoa, lakini tumeshawahi kufanya mikutano kama hii kwa ngazi ya kitaifa. Makamanda wote wa polisi wa Tanzania nzima, Zanzibar na bara, walikuja Dar es Salaam, tukiwa na mawaziri wetu, tukawa upande mmoja ni wahariri na viongozi wa vyombo vya habari, na upande mmoja ni makamanda wa polisi wa jeshi letu la polisi Tanzania nzima. Kwa hiyo dialogue kama hizo zinakuwa zinatupunguzia tension fulani, yani tuko pamoja, tunajadili, tuelewane, tusichokijua hiki tukijue kwa wenzetu. Na inawezekana ndio maana Sauma ameuliza mbona swala la usalama tujalisikia sikia sana likisemwa, lakini maana yake ndo mijadala kama hii inaendelea. Na kwa hivyo nadhani lengo ambalo lilituleta hapa kwa mtazamo wangu litakuwa limepandisha kuaminiana kati ya makundi yetu haya, litakuwa kama kuna tension ilikuwepo pia imepunguza hiyo tension, na watu wame comment kusema tufanye kazi kwa kushirikiana kirafiki. Kwa hiyo basi tukayatekeleze hayo. Mengi ya yale ambayo tumeyasema kama vile ni ushauri kwa MCT, lakini naomba ushauri huo uwe kwetu sisi sote, tuende kuufanyia kazi. Naamini kila mmoja ataweza kutimiza wajibu wake. Na maoni mengine ya kusema haya mambo yawe endelevu. Hivi tunavyozungumza hapa, tunafanya mambo haya yani ni kama nini wanasemaje, 3 in 1. Yani tuko hapa Dodoma, wenzetu wengine wako Iringa, wenzetu wengine Kigoma, na mwisho tumeanza kuzoea utamaduni huu. Kuna wakati tumeendesha kitu kinachoitwa legal clinics, yani mwanasheria anakuwepo kama daktari na mwandishi wa habari, consultation ya one on one, lakini baada ya kuwa pia tumetoa muktadha na usuli wa kuelewana kwa nusu siku, baada ya hapo kwa siku mbili one on one sessions zinaendelea. Tumefanya hivyo Arusha, Zanzibar na wapi tena kwingine, na Mwanza. Kwa hivyo wale wenye maoni ya kusema kwamba hivi vitu viwe endelevu, uendelevu pia unategemeana sana na rasilimali. Rasilimali gani? Sio tu watu au sio tu vitu, rasilimali pesa. Sasa ninyi miongoni mwenu ni huko kwenye taasisi zenu kuna wengine wamesema mwaite na wamiliki wa vyombo vya habari. Sasa ninyi pia ni mabalozi muhimu sana, waandishi wa habari, kawaambieni mameneja wenu, kawaambieni na wamiliki wenu kwamba ni vizuri sana wakihuisha wanachama wao ndani ya Baraza la Habari Tanzania. Na si tu kuhuisha, wale ambao mnadhani hapa mkizungumza na wenye vyombo mkabaini kwamba wala si wanachama wa Baraza la Habari Tanzania, wajiunge kuwa wanachama, kwa sababu mnajua kanuni ambayo nimekuwa nikielekeza kwa maofisa wangu ni kusema hawa watu mmepanga waje ni wanachama. Kwa hiyo ni moja ya kigezo muhimu, na ikifikia mahali nasema ke wanachama tumemaliza, sasa hebu angalieni na wengine. Sasa hao wengine mnaoangaliwa mje mjiunge kuwa wanachama wa Baraza la Habari Tanzania, kwa sababu umoja ni nguvu, na kwa umoja wetu tutaweza kuwa na baraza la habari lenye nguvu zaidi. Na kwa hivyo unajua unapokuwa mwanachama pia unakuwa unatakiwa utimize pamoja na michango yako, sio ulipe ada ya wanachama. Hapa huwa tunaangalia wako wengine ni taasisi kubwa kama IPP, Mwananchi, nani, wote hao ni wanachama, si Daily News, wote hao ni wanachama. Lakini tumeweka viwango vinavyotofautiana ili lengo ni kwamba tuwezeshe sasa haya mnayotaka kuwa endelevu, sio tuyapeleke kwa uendelevu huo unaokuwa unahitajika. Tusio watu wenye kutegemea wafadhili tu. Na sisi tunajipongeza Baraza la Habari Tanzania kwa sababu mwaka 2023 utegemezi wetu kwa wafadhili ulikuwa kwa 90%. Mwaka jana umepungua na kuwa 64%. Sasa tunataka kuona mwaka 2025 tukikagua mahesabu kwa kutumia wakaguzi utegemezi utakuwa kwa asilimia ngapi. Kwa hiyo tunatafuta kujenga nguvu ya kujitegemea ili rasilimali pesa tunapokuwa nayo tuyachukue yale yote mazuri hata yaliyokuwa yanafadhiliwa na wafadhili tuyafanye sisi wenyewe kwa nguvu yetu, lakini kwa nguvu ya wanachama. Kwa hiyo baraza hili ni la kwetu sisi sote. Na kwa msingi huo tutakuwa tunatekeleza hata dhana ya mabadiliko ambayo tuko nayo Ya kwamba mwisho wa siku Baraza la Habari Tanzania liko kwa ajili ya kuimarisha demokrasia, utawala bora, vyombo vya habari vilivyo huru, lakini hatuwezi kufika huko mwisho wake na hatima yake na dhima yake kama hatujajiratibu sisi vizuri kama wanachama wa Baraza la Habari Tanzania, na uratibu wetu hauwezi kuwa mzuri wa kutuletea sheria zilizo bora na sera zilizo bora kama hatujatengeneza uhalali wa kuwepo kwa Baraza la Habari lenyewe. Na uhalali wa Baraza la Habari kuwepo ni nguvu ya wanachama katika kuliwezesha baraza hili liwe na nguvu kifedha, nguvu kirasilimali watu na nguvu kimfumo. Hiyo ndio nadharia ya mabadiliko ndani ya Baraza la Habari Tanzania. Sasa haya ndio yatakayotufanya tuendelee kuwafikia hawa wenzetu. Maanake ujumbe huu nautoa ni kwetu sisi sote kwamba hata tukitaka kuwaita makamanda wote wa polisi Tanzania nzima ni kwa nguvu ya rasilimali tutakayokuwa nayo, ni kwa nguvu ya mfumo na sera ambazo tutakuwa tuko nazo. Tukiwafikia mpaka ngazi ya kata na kijiji, ni kwa nguvu ile ambayo tutakuwa tumeshaitengeneza. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaitazama njia iliyo bora ya utawala bora, demokrasia na uwazi na uwajibikaji, ili hatimaye mwisho wa yote mwananchi ndio aweze kuwa mnufaika, kwa sababu sisi sote, muhimili wowote ule, iwe ni bunge, iwe ni serikali, iwe ni mahakama, mwisho wa yote tunamtumikia nani? Mwananchi. Naomba baada ya kusema hayo machache kutangaza kwamba semina hii na mabadilishano haya na majadiliano haya tuliyokuwa nayo kwa nusu siku sasa nimeahirisha rasmi, na ninasita kutumia neno kufunga kwa sababu watu wamependekeza yawe endelevu. Kwa hiyo nimeahirisha ili tusubiri kukutana tena wakati mwingine.